A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, baada ya safari ya kutoka Tanga tumesharudi Dar es Salaam. Kwa hiyo wale watu ambao waliona klipu zile zikiruka kwamba tuko mkoa wa Tanga ni sahihi kabisa, lakini hivi sasa tusharudi Dar es Salaam. Nipo Dar es Salaam karibia sasa siku ya tano na dua zinaendelea, na alhamdulillah, mara hii napenda kusoma mwenyewe dua. Kwa ukifika hapa pia vile vile usisahau kusema nikakuwekea japo mkono kichwani, ndugu yangu mpenzi. Nikikuwekea mkono kichwani, basi inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri zake. Lakini pia tuna utaratibu wetu wa dua kila wiki, makesho siku mbili, usiku wa Jumapili yaumul ahad, tukikusudia yaumul ithnaini, Jumatatu. So Jumatatu ni siku kubwa, ni siku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaumun fihi ulida nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ni siku unzila fihi, imeteremshwa Qur'an, na ni siku aliotumilizwa. Kwa hiyo kila ikifika Jumapili, ndugu yangu uliokuwa mbali, nipigie simu, nipe jina lako, angalau liwekwe pale kama hutoweza kuhudhuria dua ya usiku. Na asubuhi yake lazima tufanye sadaka ya kichinjo, kwa sababu kuchinja pia ni jambo la wajib. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Lakini sambamba na yote pia leo ni siku ya Jumatano. Leo ni siku ya Jumatano. Leo ni Jumatano ya tarehe ngapi leo? Tarehe 26 Juni. Tupo Juni tarehe 26, siku ya Jumatano, on Wednesday. So yaumu Arbia ni siku muhimu sana kwa kukesha usiku, kwa sababu matendo hupandishwa kwenda mbinguni mara tatu, yaumia, usbuia na sanawia. Matendo yetu tunaomomba Allah hupanda mara tatu. Unajua mfanya biashara hupenda kipindi cha mahesabu. Tumefanya biashara siku zote na Allah, basi mahesabu yetu na mafao yetu, inama tuwafauna, mnalipwa nyinyi mara tatu kwenda mbinguni, katika masiku, lakini katika masaa na katika mwaka. Katika yaumia, masaa ni muda maalum ambao muda huo tutasimama leo, lakini pia usbuia, wiki, kila siku ya Alhamisi na Jumatatu matendo huenda mbinguni. Sasa leo magharibi ikishaingia ndio ishaingia Alhamis, usiku wake wa leo Jumatano Juni 26 tutakesha insha Allah, tutamwomba Mwenyezi Mungu, tutamlilia Allah. Tuna mengi, tuna matatizo mengi, tumekumbwa na mengi. Kwa hiyo lazima tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Tufanye kazi zetu za bidii kwa bidii, kila mwenye shughuli yake aifanye kwa ufanisi, akazane, lakini kumweka Mungu mbele. Maombi nayo yanasaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada, maombi ndiyo ibada. Al-ibada anwa'un kathira, ibada ziko sampuli nyingi nyingi. Ibada zipo sampuli nyingi nyingi, miongoni mwazo kuomba dua. Kuomba dua ni ibada. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kuleta jeuri na kiburi wasimuombe. Allah anapenda kuombwa, na kuna aya nyingi, ud'uni astajib lakum, mwenyewe ana promise, ud'uni astajib lakum, niombeni, astajib lakum, nitakujibuni.
Nitakujibuni. Wala hakusema niombeni nitakupeni. Amejitoa katika dhima Allah. Sababu kuna watu wataomba lakini bado hawana sifa ya kupewa, pengine kupewa kwao ndo kunyimwa. Wakipewa wanaweza akaharibikiwa. Lakini ionyeshe tu kwamba kuomba lazima kunahitaji taaluma. Hakuna kumuomba Mungu kizembezembe tu ukapata. Kwa sababu maombi ya kazi tu utapeleka application ile, leta ile barua uandikiwe vizuri kwa sampuli mzuri, basi Mwenyezi Mungu naye ndio umuombe kiholela holela tu. Lazima Mwenyezi Mungu upate kikao cha ukaaji wake kama muhitaji, lazima umwelekee, lazima umtilie machozi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ufanye qurbana na sadaqa, tadhiyat. Kwanza tudhahi nafsaka, nafsi yako uilazimishe, uitie muhanga, usimame usiku, katikati ya usiku, lakini pia utoe sadaka, ukirimu mayatima, kuwasaidia wanyonge na wajane, utende kheri, ule halali, ulete na sadaka ikiwemo ya saumu, ikiwemo ya kuchinja mnyama. Kwa hiyo mambo yote ya dua yanaendelea na tiba mbalimbali, tukiwa kama hapa Buguruni Rozana, hebu njoo. Lakini pia sambamba na yote, leo ni dua kubwa. Kila atakayepata video hii basi jina lake lisikose. Ningeweza kuirekodi kwa kamera lakini naona ingechelewa. Nimeona tu nitoe taarifa muhimu. Dua leo inaendelea. Waliokuwa jirani wanipigie kwanza, shekhe, tuhudhurie dua hiyo. Nikikupa fursa hiyo basi utakuja, nisipokupa fursa hiyo utanitumia jina lako kwa umakini kabisa, na inshallah nitakuombea ndugu yangu, ili mambo yangu mimi na mambo yako wewe yakae sawa sawa. Nipigie kwa namba hizi hapa unazoziona, ngoja nikuoneshe namba hizi. Umeona kuna namba A hapo, chukua zote hizo, no, zote ndo namba za Sheikh Othman, zingine sizo. Haya, namba zingine za Sheikh Othman hizi hapa unaziona eh? Ukiwa nje tumia hiyo kodi sawa. Namba zingine za Sheikh Othman hizo hapo. Namba zingine za Sheikh Othman hizo hapo. Naona zinaonekana kinyume, sio kwa sababu simu nimegeuza. Mambo ya simu nayo yana mambo mengi sana. Haya sasa, jaribu kukugeuzia simu, sijui hata nifanye nini. Ngoja jaribu kufanya hivi. Hebu angalia hapa, naweza nikaigeuza mara imezima. La haula wala quwwata. Hatuna bahati eh? Si itaonekana vipi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya basi, hivyo ulivyopata ndo hivyo hivyo, ulivyopata ndo hivyo hivyo. Ziangalie tu, zibadilishe. Pole, mambo ya makameramani haya tena. Sawa. Soma na alama zingine hizi pia, pengine zinakusibu mambo ya hasad. Zote hizi inshallah utafanyiwa dua, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi ndugu yangu. Barakallahu fik. Haya basi, itosheleze, itosheleze dua dua. Lakini mara nyingine pia unaweza ukaniandikia majina yako kwenye comment kama hautojali sana, kama itakupendeza, kama itakuwa stara kidogo, basi utanipigia simu inshallah. Shukran, salamu alaikum.